Naam, hii ni sehemu ya kwanza filamu kali kutoka nchini Tanzania, yani TZ. Tunaileta kwako kama ifuatavyo. Ni filamu ambayo inaanzia katika misitu minene inayopatikana nchini Tanzania, na ni misitu ambayo inapatikana jamii nyingi hapo, takriban jamii za watu tofauti tofauti, yani tunazungumzia ukabila tofauti. Na ni filamu ambayo imetengenezwa na Umasaini Film Industry ikiwa imeshirikiana na Mlagalila Originali kutia voko ndani kama kawaida. Ni bonge la kitu mwanzo mwisho. Kama unavyoniaminia kukuletea vitu vile vitamu vitamu, vitu vizuri. Lakini katika misitu hii tuna jamii nyingi zinapatikana hapa. Na mwanzo wa picha nzuri inaanza, kuna bwana mdogo mmoja alikuwa katika matembezi madogo madogo, kwa sababu maisha ya misituni lazima utafute matunda, vyakula vidogo vidogo, na maisha yakiwa yanaendelea. Ni misitu ambayo ilikuwa ni tulivu, amani tele, amani kama yote. Na huyu bwana mdogo ilionekana ni mtawala mmojawapo mdogo katika maeneo haya ambaye anatabiliwa au inatabilika kwamba baadaye yeye ndiye ataendeleza tawala katika jamii inayomhusu yeye, kwa sababu jamii nyingi zilikuwa zinawaandaa wale watawala tangu wakiwa watoto wadogo. Lakini leo bwana mdogo anatembea anahisi kama tatizo, na ile kucheki hivi akajikuta amewekwa mtu kati, yani anatekwa hivi hivi, anajiona ni watu wasiojulikana kutoka jamii za mbali wamevamia jamii ya bwana mdogo. Patamu hapo. Hatari tupu. Bwana mdogo anaangalia sura ngeni tupu. Hii ni balaa, hii ni balaa. Kikosi kinaongozwa na kamanda mmoja, ni bingwa maswaga, mzee wa swaga. Hatari sana huyu bwana mdogo, usimtake hata bure. Bwana we. Chi. Ni jamii ya watu wa mbali wamevamia katika baadhi ya jamii ambazo zinapatikana katika misitu hii. Bwana mdogo pressure, joto. Naona hapa tayari ni balaa hili. Hawa watu si watu wazuri, sura ngeni tupu. Ehe. Ni sehemu ya kwanza, safari ndo kwanza inaanza. Walimzimisha mpwa. E bwana, ni kitu kibabe sana. Twende sambamba, wanaita Gwenda, yani vita. Inahusu historia ya msitu mweusi. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Mlagalila originali kama kawa, the king of vocal, bingwa maswaga, ni Temzo Nyembe. Tunaendelea kuwakilisha vyema. Haya, kuna bwana mdogo alikuwa anakimbia kama sio kukimbizwa, lakini ghafla kuna kitu anakuja kukiona hapa mbele, anaganda, yani mbio zinaishia hapa. Tayari kuna kitu amekiona ambacho inaonekana mbele ya macho yake si chema, na inaonekana anakimbizwa kweli kweli, sio mchezo. Lakini mbio zake amejikuta ameganda pale baada ya kitu fulani kukiona. Kaona nini? Ni sehemu ya kwanza, kaa nami. Mkononi ameshika pande la nyama, mbio kama zote, lakini kakwamia pale. Aliyekuwa akimkimbiza kamnasa. Unakubali kukamatwa, ina maana ulichokiona ni kizito kuliko kile ulikuwa ukikimbia. Alichokiona huenda ni kizito kuliko alichokuwa anakimbizwa. Kaona nini? Hehe. Huenda ameona yale manjemba teka teka vurugumai, na bwana mudogo tayari mwingine ametekwa.
Palakula.
Anaambia sio rahisi mbwa kushindana mbio na chui, na hii ndio maana amemnasa bwana mdogo huyo. Anaonekana ni mwizi, Alimwambia watu wa jamii yako hawakuwahi kufanya kitu kama hichi kamwe.
Hahamana. Afula.
Sasa kwa nini wao ufanye?
Fula.
Yaani kamwe hawakuwahi kufanya ujinga kama huo. Anakuja katika jamii yao kuja kuiba mapande ya nyama, anataka akimbie.
Gadalaha.
Haya, leta.
Koba.
Nenda zako. Alibidi asamehewe tu. Subiri.
Upalata.
Silaha yako. Karudishiwa na silaha ili aende. Wasaidizi walikuwa wakisaidia kukimbiza mwizi huyu, wanafika mwizi anaachiwa aende. Baada ya kumnasa mwizi wao, safari yao iliendelea. Hawa ni watu katika jamii hiyo ambayo inapatikana jirani katika maeneo haya. Waliingiliwa na mwizi, lakini mwizi alisimama. Kuna kitu amekiona huenda kinaingia katika kijiji hiki alichokuja kuiba.
Aluwisonono.
Galu, kuanzia sasa naamini hakuna tena usalama ndani ya misitu hii. Unamaanisha nini?
Hilula bakala.
Kuna jambo limetokea kwa mtawala Koba.
Manaha.
Koba wika.
Hiki inamaanisha Koba ametekwa.
Wifupa.
Nani kafanya hilo?
Wisosokula.
Ni watu jamii ya mbali huko. Ni watu wa jamii ya mbali wameingia na kumteka mfalme wao Koba, mtawala Koba. Yaani mtawala huyo Koba.
Wishima.
Tulikuta ujumbe huu upande wa pili wa msitu, eneo la tukio. Walikuta ujumbe ule.
Wamanaga.
Ah, utawala hii.
Fu.
Hebu nifuateni. Tayari kijiji au tunazungumzia jamii ambayo inapatikana jirani hapo imevamiwa. Lakini upande wa pili kuna mzee alikuwa akiomba dua muda wote akisema, Mungu wetu tusaidie. Tunahitaji msaada wako, e Mwenyezi Mungu. Muda wote anaomba dua, msaada wa Mwenyezi Mungu ushuke. Ina maana tayari watu wazima wana jicho la mbali, kuna vitu wanaviona vinakuwa haviko sawa. Na hii imepelekea mzee anaomba dua, msaada wa Mungu ushuke. Tunaomba msaada wako Mwenyezi Mungu, msaada wako tafadhali. Tunaomba msaada wako Mungu wetu. Dua zikiendelea, vijana wanafika kwa mzee. Wamekuja na habari mbaya ya kutekwa kwa mtawala Koba. Kijiji inaonekana kimevamiwa.
Sona papala.
Tunaamini wewe ndio uliyebaki kama baba yetu,
Jujua kona pake.
mtu pekee unayeweza kusimamia kwenye matatizo.
Biwa napula.
Tunahitaji msaada wako katika hili pia, maana tuna shida.
Buya. Koba idadala.
Mtawala Koba ametekwa. Inawezekanaje?
Shiatula.
Tayari imewezekana. Anamwambia tayari imewezekana. Tazama hii. Moja kile kiujumbe walichokikuta upande wa pili wa eneo la tukio. Mambo si salama katika msitu. Jamii za watu wasiojulikana wamekuja kusababisha, wameleta mtanange tena mzito. Barani zito.
Salama.
Mungu tusaidie.
Anasema nitakwenda kwa mtabili tujue kwa nini wanataka kufanya hili.
Nakayola.
Itabidi aende kwa mtabili ajue sababu ya hawa watu kwa nini wanataka kufanya hili tukio, kwa nini wamekuja kuvamia. Inabidi afunge safari ya kwenda kwa mtabili.
Wiba.
Twendeni tukalifuatilie hili jambo.
Kwizako. Ora.
Sawa sawa, waende wakalifuatilie vyema. Mungu tusaidie. Ndio kwanza tunaanza. Tukutane katika sehemu ya pili upate kujua mtanange huu unaisha vipi, goma linaishia wapi. Scott Travess ndiye ametengeneza story na kuandika script, editor Herr_Gerry na wengine wengi kibao ambao wameshiriki hapa ndani. Basi mwanzo mwisho watakuja nayo sehemu ya pili tena. Ulikuwa unanisikiliza kipindi chote The King of Vocal, bingwa maswaga, nite Mzonyembe, Mlagalila originale, professionale, internationale. Tukutane katika sehemu ya pili ya kitu ya kibabe sana wanaita Gwenda. Mpaka hapa sina mengi, nasema kwa heri na chao.